Hivyo kwa hiyo kaenda kazimika namna hiyo mke wangu.
Msanii maarufu nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Mrisho Mpoto ama Mjomba amepatwa na msiba wa mkewe. Mrisho Mpoto anaeleza kisa kizima cha namna gani ambavyo mke wake alikuwa na maradhi, lakini baadaye alipompeleka hospitali akakutwa na mauti akiwa ameanguka chooni. Ni simanzi. Na leo ndiyo maziko ya mke wa Mrisho Mpoto. Na katika simulizi hii ukianza kumsikiliza kwa uzuri na ukaona nini anachokisema, utagundua kitu ambacho pia madaktari huwa wanasema. Na ingawa nataka kuyasema haya kwa sababu vifo vya namna hii vingi huwa vinahusishwa na mambo ambayo yanakuwa na mkanganyiko. Kwa mfano watu kufia chooni ama kuanguka chooni ama bafuni. Kunakuwa na hisia mkanganyiko kuhusiana na vifo hivyo. Lakini wataalam wa masuala ya afya wanasema kwamba mtu ambaye anatumia dawa za BP au mtu ambaye ana maradhi ya BP, mara nyingi vifo vyao vinakuwa ni vifo vya ghafla kwa namna moja ama nyingine. Na Mrisho Mpoto anakiri kwamba mkewe alikuwa anasumbuliwa na BP kwa muda mrefu, na ndipo baadaye siku ambayo alienda kwenye shughuli zake za kawaida akajisikia vibaya, wakarudi nyumbani na baadaye wakaenda hospitali na hatimaye mauti yakamkuta huko akiwa hospitalini. Mrisho Mpoto amejikaza kweli kweli akieleza jambo hili. Nadhani pia inaweza kawa shule kwa watu wengine kwamba vifo vipo vya namna nyingi na namna gani ambavyo vinatokea. Lakini kwa ujumla wake, licha ya kumpa pole Mrisho Mpoto mjomba kwa msiba huu ambao umemtokea, na zaidi pia kwa watu wengine kuwa funzo, lakini pia na kuwapa pole watu wengine ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba huu. Tafadhali nikupe nafasi mtazamaji, umsikilize mjomba, umsikilize Mrisho Mpoto akieleza ni namna gani kifo cha mkewe kilivyotokea huko jijini Dar es Salaam. Lakini mbali na hapo, anaeleza kwa undani kwamba licha ya yeye kuwa mkewe, lakini ndugu wa mkewe wanalo eneo la familia la maziko, hivyo ameruhusu mke wake kwenda kuzikwa kwa wakwe, yani kwao. Ni jambo ambalo wengi linaweza labda kuzua maswali kwa namna moja ama nyingine kutokana na tamaduni zetu za Kiafrika ama za Kitanzania, hasa kwa makabila mengine ambayo yako Tanzania. Mtazamaji, tafadhali na kuomba ungana nami tumsikilize Mrisho Mpoto akieleza kifo cha mkewe kilivyokuwa kimetokea. Mungu alitoa, Mungu alitwaa, na sasa jina lake lihimidiwe. Amen.
Kwanza mke wangu alikuwa na tatizo la pressure ya muda mrefu na alikuwa anatibiwa pale JKCI Muhimbili. Kwa hiyo kwa miaka zaidi ya 5 alikuwa anaendelea vizuri. Kwa hiyo hapa na sisi tuna watoto hapa tunalea watoto yatima hapa. Kuna watoto ambao tuliwachukua kwenye vituo tukawalea. Sasa kuna binti yake mmoja katika wale anawalea amekuwa mkubwa na akasema anataka kaende kuanzisha mji wake, kwa maana kwamba alikuwa anataka kuolewa. Kwa hiyo akawa kwenye pilika pilika za maandalizi ya harusi. Alikuwa na hamu sana kwa sababu sisi hatuna mtoto wa kike wa kuzaa, ina maana ukiacha wale watoto ambao tunawalea. Kwa hiyo yule binti alikuwa mkubwa akawa anataka kumuozesha. Kwa hiyo akawa ameenda kufuatilia mambo yao kina mama, nguo, mavazi, akaenda kupima huko. Akanipigia simu akaniambia, mume wangu bwana, naona kama hali sio nzuri, pressure imepanda. Nikamchukua tukampeleka Temeke. Temeke tukatibiwa vizuri. Saa 8 usiku tukarudi nyumbani tukalala. Kulala akaniambia, mimi mke wangu ni mtu wa dini sana. Mke wangu mimi ni mswali na ni swala 5 yeye. Kwa hiyo ulimwengu wangu wa maisha yangu ya kazi ya sanaa sio ulimwengu wake. Kwa hiyo kama unafahamu pia mke wangu hakutaka kuonekana kabisa kwenye media. Nilikuwa nalazimishaga mara moja moja.
Yeye anasema hayo ni maisha yako, fanya. Kwa hiyo akaniambia, bwana, hivi unaonaje ukampigia shehe wangu? Nikamwambia kwa ajili ya nini? Akasema nataka tufanye dua, niombe ombe dua. Tunapiga tu story usiku, tumeshatoka hospitali. Nikampigia shehe, akawa hapatikani. Akaniambia tulale. Akaniambia jana usiku saa 8 8.
Jana hiyo.
Akaniambia hivi, mara mwisho mume wangu wewe bwana, mimi na wewe kuoga pamoja lini? Nikatukaa tunataniana utani utani. Unajua tumkishi muda mrefu mnazoeana. Akaniambia bwana, nataka leo uniogeshe. Nikuogeshe? Utani utani kama mke na mume. Si unajua mke wako mgonjwa bwana, siwezi kuoga mwenyewe, nipeleke nikaoniogeshe. Basi nikaenda kwenye jakuzi nikajaza maji, nikamwambia twende, nikamuogesha. Saa 8 usiku hiyo nikamuogesha vizuri tu. Tunataniana, tuna utani utani wetu mimi na yeye tukiwa ndani. Tukalala, akaniambia nikumbatie. Tukakumbatiana, tukashikana mikono. Tukapitiwa na usingizi wote mpaka asubuhi. Saa 12 akaniamsha. Sasa kipimo chetu au kipimo chake cha pressure kidogo kina matatizo. Kama kinapoteza hivi. Akaniambia hebu twende hapo zahanati tukapime. Hapa kwetu kuna zahanati ya Kijichi hapa hospitali ya serikali.
Ndio.
Tukaenda. Kwenda tukakutana na daktari akatuattend vizuri, pressure ikaonekana iko juu. Daktari wakahangaika, ikawa nomo. Baada wakawa wanasisitiza sana swala la shehe wake yuko wapi.
Ndio.
Nikamwambia shehe anakuja, yuko nyumbani. Kama anakuja sawa, basi naomba simu yangu. Nikampa simu yake. Akaniambia nakuona unasinzia kwa sababu tunasubiri kuruhusiwa sasa. Kwa hiyo dereva wangu akatumwa aende akachukue dawa, tukamwambia hizi dawa mkiruhusiwa mtaenda kunywa nyumbani. Dereva wangu akaenda kwenye dirisha ya dawa, akaniambia sasa wewe wakati tunamsubiri dereva mkaa hapo nje usinzie sinzie kidogo kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikatoka nikakaa kwenye gari tunasubiri kuruhusiwa, yeye anachezea simu. Baada ya kusikia shehe wake anakuja, yeye mke wangu alivyokuambia ni mtu wa dini, akataka kwenda msalani.
Ndio.
Basi akaenda msalani. Alipoenda msalani basi hakurudi, ndio akaanguka huko. Akaanguka, moyo ukazima, wakasema ni heart attack, moyo ukazima chooni.